Hiyo kusmata.
Huyo mfano. Mkumwambie kabisa
Ah, da niko nje hapa getini hapa. Haya kaka, haya. Sawa.
Na hata kama nikikukuta hapo na mtu, mimi sina habari na wewe. Wewe yangu sasa nishajua kwamba wewe uaminifu umeuweka likizo, mimi na wewe basi.
Ah, kiongozi.
Vipi ndugu yangu, mbona kupo wazi?
Ah, basi sijajua bwana.
Wenzetu?
Ah, bwana hapa tunaweza tukazungumza bwana hapa.
Ah,
Eh, hata hapa tunazungumza tu.
Mapema yote tuongele mlangoni ndugu yangu.
Ah, unajua tena ndani mambo mengi vijana.
Au vipi?
Pilika pilika, saizi watu watakasikiliza michezo. Good morning, vipindi vingi tu vya asubuhi.
Ah, kweli.
Eh, da kwema kabisa, vipi lakini?
Niambie ndugu. Shwari.
Eh, maanake bwana unaambiwa ukitoka kulala bwana unakuwa una vitu vingi unatakiwa uanze navyo.
Vitu vingi bwana.
Eh, hapo bado hujanawa, hujaoga, bwana, yani kuna vitu vingi sana vya kufanya.
Ah, Nanga bwana. Eh, sasa utafanyaje ukishaamka binadamu inabidi ujiseto.
Bwana, hiyo nakumbuka kama kipindi kile Morogoro. Kwa Morogoro tuliamkaga hivi asubuhi asubuhi hatuna hata kitu. Eh.
Ah, kipindi kile.
Ndio, mimi nikawa na 3,000 tukatumia, ujue nilikusaidia hiyo. Kwa sababu ulilewa ile.
Eh, nakumbuka tushatoka Star Park sijui kule tumerudi da.
Ndio.
Asubuhi tumeamka hamna kitu kabisa.
Ikawa hamna kitu. Ndio.
Nakumbuka ndugu yangu.
Da, sasa hivi ndio maana huko ndio kitu kwa nasema mimi.
Mm.
Eh, bora hapa huko sasa ingekuwa vurugu mechi kabisa.
Kweli. Ah,
Ah, aisee, nakumbuka mbali sana. Au kuna kipindi kile ulichonipigiaga, ulinipigia simu moja.
unajua. Mm.
Eh, bwana mimi sielewi hapa, binti yangu anarudishwa ada shule. Mimi nikasovu ile, unaikumbuka ile?
Ah.
Mimi unajua ilicha kukusaidia vitu vingi sana je, vitu vingi sana.
Ah, kweli bwana. Hasa lile swala la ada lile ndugu yangu.
Mm.
Ah, pale kweli uliniokoa kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa kanicheki kipindi mimi, si unakumbuka mishe zilikuwa zimekata, mabosi hawaeleweki, we peke yako ndo kidogo ulikuwa unapendelewa.
Eh. Ndio. Eh, ndio.
Ah, ilikuwa wakati mgumu sana, nikaona huyu mwanamke ataniua na huyu mtoto ah, Ataniua.
Eh, ah, mi bwana ujue ndo hicho ndo kinachotakiwa kwamba unapokuwa nacho unatakiwa utoe.
Mm, ndio.
Unajua ehe, kwa sababu wenyewe wanasema kutoa ni moyo na sio utajiri.
Mm,
Haijalishi mtu ana changamoto gani, wewe unachotakiwa kuisolve ile changamoto kwa muda ule.
mm. Na sisi marafiki.
Eh, mi bwana wewe, ndo maana hata polisi nikasema kabisa lazima ndugu yangu atoke. Ah, ye ili tulipambana sana, tulipambana sana mpaka kuna muda mpaka kuna watu wakakataa.
Ah.
Ujue nani ule Gege alikataa kukudhamini.
We,
Ah, Gege alikataa kukudhamini. Hiyo najua una hiyo. Gege alikataa kukudhamini.
ah, kipindi kile nipo selo.
Ah, Gege alikataa kukudhamini, mimi nikasema nakudhamini ndugu yangu. Mimi nikajitolea.
Ah.
Eh, na kuna watu wakasema bwana wewe unamdhamini huyo kesi kubwa, akikimbia unaenda wewe ndani. Nikasema akiwa yeye ndani mimi nateseka kama niko ndani.
Ah.
Bora atoke ndugu yangu tupambane, kwa sababu hakuna mapambano ya ndani, mapambano ni nje. Si unaelewa?
Kabisa. Mm.
Nikasema hapana, ah, ile ya sasa tulipambana sana, tulipambana sana.
Nashukuru ndugu yangu Nanga.
Na mimi sijakusaidia hapo. Unajua mimi kama tukisema labda mtu hesabu mema uliyoyafanya, wewe nimekufanyia vitu vingi sana.
Mm.
Sijui unanielewa?
Ah, vitu vingi mno.
Vitu vingi sana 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 sana.
Vingi, yaani hadi Mungu mwenyewe nahisi kahesabu wewe mpaka kakuachia wewe mwenyewe.
Ah, wewe aisee, hapana. Wewe ni familia yangu.
Ah, kabisa.
Yaani wewe unanihusu kabisa. Sasa ndugu yangu, mimi hapa nimekuja yani siko vizuri.
Kabisa. Mm.
Unaona siko vizuri.
Ah, unaumwa.
Hapana, afya niko sawa kabisa. Ila tu hapa nilikuwa na shida na 200,000.
Eh. Mm?
Eh, nilikuwa na shida na 200,000. Kuna vitu tu nikiviweka sawa tu pale gengeni kwangu, kila kitu panakuwa sawa. 200,000. Kwa shida na 200,000 tu. Eh,
Yaani wewe una shida na 200,000.
200,000 tu.
Mm.
Eh, 200,000. Na kwa jinsi nilivyokusaidia mimi 200,000 sio hela kusema labda tutakaa tuijadili eti inarudi lini, si nifanyeje, haiwezekani.
Mm.
Kwa sababu mimi nimekusaidia vitu vingi, nimekutoa kwenye changamoto nyingi.
Kabisa.
Sasa 200,000 haiwezekani katufanya sisi eti tukae tuanze kujadili jambo hilo. Ah, ah.
Ah, umeona sasa ndugu yangu Nanga?
Eh,
Ah, Mimi kwanza nashukuru sababu tumesaidiana kwenye mambo mengi na umekuwa
Ndio. Mengi mno na tunaendelea kusaidiana mengi mno, mengi, na mimi nimejitoa sana kwako.
Umejitoa sana.
Nimejitoa sana kwako.
Oh, una shida na 200,000.
200,000 tu. 200,000.
Okay.
10 10 20.
Sasa hapo naweza nikasema kwa leo mimi niko vibaya.
Ndio. Kwa leo.
Niko vibaya. Sina. Yaani kuna hela nilikuwa naisubiria, vile vile kuna hela nilikuwa nayo lakini tayari nishaitumia. Maana jana nahisi nimetoka kumpa nani shemeji yako huyu. Na nimetoka kumpa hela. Na nilikuwa nao nimempa tu hela sijui mambo ya saluni nini nini nini. Laiti kama ingekuwa jana ningekusaidia. Yaani mimi sina hela kwa sasa hivi. Sina chochote.
Sawa, sawa, hilo halina shida. Kwa hiyo hapo labda ni kesho muda gani kama kwa leo una labda kesho muda gani? Kesho. Kwa leo si una, kesho labda kwa muda gani?
Hiyo 200,000. Sasa hata kwa kesho ndugu yangu sijajua. Yaani kiufupi hela mimi sina. Hata hiyo kesho nahisi kwa sina. Yaani ni ndo nikupe hiyo 200,000? Hata kesho nitakuwa sina ndugu yangu.
Sasa wewe lini labda ndo unakuwa nayo lini wewe? Lini labda unakuwa nayo ili wewe ukiwa nayo mimi unisaidie mimi.
Asa hapo panapo majaliwa. Si unajua tena baraka za Mwenyezi Mungu. Hapo panapo majaliwa. Kama nikipata sawa.
Kwa hiyo yani usipopata basi.
Nisipopata sasa hapo ndio hivyo inshallah.
Kwa hiyo yani wewe hauna means yoyote ya kufanya ambayo mimi nikapata 200,000 jambo langu likaisha.
Hapo sina ndugu yangu, hapo mimi sina.
Lakini mimi unakumbuka mimi ninavyokusaidiaga. Yaani mimi ujue tatizo lako nalivaa.
Na.
Napambana na solve changamoto yako. Sasa wewe ukisema kama hivyo da unakuwa unaniangusha sana, unaniangusha sana.
Sasa mimi naelewa jinsi ambavyo unapambanaga lakini mimi si ndo kama hivyo sina ndugu yangu. Tungepambana lakini mimi sina.
Da?
Sasa sijui hapo inakuwaje.
Mm.
Mimi hapa sina ndugu yangu.
Da? See.
Sasa hapo tutaangalia tu namna yoyote ya wewe kufanya.
Au usiangalie namna yoyote. Wewe usiangalie namna yoyote. Wewe futa namba yangu. Futa namba yangu. Yaani wewe futa namba yangu, kila mtu afanye vitu vyake. Ifikie hapo. Kwa sababu mimi siwezi kuishi na mtu ambaye msaada hana. Yaani kila siku unakaa unanitegemea mimi. Kila siku mimi ndo nijitoe kwa ajili ya kwako wewe. Wewe hujawahi kufanya jambo lolote kwa ajili ya kwangu mimi. Kiela kidogo tu hicho, kiela kidogo 10 10 20 wewe unashindwa. Alafu unakaa kabisa eti nasema yeye angalia majali, kwa majali kwa unaniombea mimi kila siku nipate shida. Yaani tunatakiwa tuangalie jinsi gani tuna solve li swala liishe. Wewe unakaa unasema tuangalie panapo majaliwa. Ina maana tatizo lingine likitokea. Kwa hiyo unaniombea mimi matatizo, si ndio?
So hivyo nanga.
Mimi nimeamini jirani yako ndo mbaya wako. Nimeamini ndugu yako kikulacho. Na wewe ndo kinguoni mwangu wewe.
Sasa ni kwa leo mimi sina.
Kwa lini utakuwa nayo? Lini utakuwa nayo?
Ndio maana nakwambia yani.
Lini wewe ushawahi kuwa nayo? Lini? Lini ushawahi kuwa nayo? Alafu unakaa tu unaniongelea mimi tabia za kiaya. Mimi tabia yangu eti najua mambo ya charuni, mambo ya charuni.
Yaani mimi ningekuwa nao ningekupa, wewe si ndugu yangu.
Lini utakuwa nayo? Lini? Lini utakuwa nayo wewe? Mimi na wewe ushikaji sitaki.
Sasa nanga huko unafika mbali.
Mimi na wewe ushikaji sitaki.
Yaani kwa nini iwe hivyo sasa?
Tuue undugu. Futa namba yangu. Wakusmata, futa namba yangu na kublock.
Nanga, nanga. Yaani kuna mambo naweza nanga. Ndio umemind? Kama sina mimi si sina tu. Mimi sina.